Naam, karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV. Tunaendelea kuizungumza michezo na leo tunamsikiliza shabiki na mwanachama wa Simba. Huyu anaenda kama Sakho Simba. Sijajua kwa nini amejipachika jina hili la Sakho Simba, japokuwa alishatuelezea kinagaubaga. Nataka kwa sahau mzuri tuliopata nafasi ya kuzungumza naye leo atueleze kwa nini Sakho Simba. Tunafahamu Sakho alikuwa ni mchezaji wa klabu yao ya Simba Sports, lakini sasa hivi ameshaondoka, ameshaachana na klabu ya Simba. Kwa nini yeye kabaki na jina la Sakho Simba? Lakini kubwa zaidi tutaongea naye mambo yote yanayoendelea huko mitandaoni kufuatiwa minara 5G na upachikwa na watandao wa jadi Yanga Sports, na huku wakisema kwamba zoezi litaendelea, wataendelea kuwakera mpaka pale wataposema wao inatosha. Na vipi wameipokeaje tunzo ya mashabiki bora wa CAF msimu huu? Twende tukamsikilize Sakho Simba na yapi ya kutuambia siku hii ya leo. Mpenja TV tunazungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera kutana na Wilvin Trend, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Karibu sana tuzungumze na Sakho Simba. Sakho Simba, mambo?
Shwari, mambo vipi?
Fresh kabisa. Why Sakho Simba?
Sakho Simba ni jina ambao nilikuwa nampenda sana yule bwana mdogo, mchezaji wetu ambao alituheshimisha kupata kiatu cha dhahabu kutoka shirikisho la CAF.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana ukaamua nibaki nalo bwana ili Sakho Simba.
Maanake ili tusimsahau, mimi nikabaki nalo hapa Tanzania na mwenzi, na bado ili jina limeshakuwa kubwa kabla akiwa yupo, akiwa yupo na kabla ya kuondoka yeye, jina hili nilianza kulitumia na yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram nilimuuliza, akaambia nice, anapenda kuwa hivyo.
Na mwenzi.
Kwa hiyo na jezi ambayo ni kiprinti zote jezi nyuma na jezi zangu mimi naandika Sakho na namba 10 alikuwa akiitumia
Za kwako. Unatamani arudi tena?
sana leo kesho, kwa sababu sijaona mbadala wake baada ya yeye kuondoka Sakho. Tuliomleta Miquissone naona bado hajakuwa performance kama Sakho.
Kwa hiyo Miquissone huyu na Pape Othman Sakho, bora Pape Othman Sakho kwa upande wako.
Na kwa upande wangu bora Pape Sakho, kwa sababu ni kweli tulimhitaji Miquissone, lakini mpaka sasa hivi kulingana na situation aliyokuja nao kutoka kule na mpaka kuja hapa Simba, bado mpaka sasa hivi hajakaa katika mfumo yake ambayo tunaitegemea, kwa sababu kama mchezaji anatoka huko anakuja lazima aanze kwa ajili kwa makali yake aliyokuwa nayo mwanzo, angekuwa yako vile vile angeanza kikosi cha kwanza. Lakini mpaka sasa hivi katika wachezaji waliosajiliwa Simba Sports Club mpaka sasa hivi ni wachezaji wawili tu.
Wachezaji wawili ambao wamesajiliwa
Wachezaji wawili ambao
wako fit.
wako vizuri ni wachezaji wawili, ni Shemalon Fondo pamoja na huyu nani pale katika namba 6 na Ngoma.
Na nani? Nani? Namba 6 Fabrice Roma Ngoma. Kwa hiyo wale ni wachezaji wako pendwa wewe.
Ni wachezaji pendwa kwa sababu wale ndio tayari wameshaingia katika mfumo wa mwalimu aliotoka, umeona bwana. Kwa hiyo na pamoja na hivyo, kwa sababu mwalimu wetu alioondoka ni mzuri kwa kweli, ni mzuri, ni mwalimu Robertinho ni mzuri, ila bahati mbaya tu kocha viungo ndio kamfelisha.
Robertinho.
Na
Kumbe Robertinho alikuwa mzuri tu.
ya alikuwa mzuri kocha.
Wenyewe mlikuwa bado mnamtaka.
Kwa mimi naomba tu niwaombe radhi kwa sababu niliongea kwa uchungu mwingi sana siku ile wakati tumefunga goli 5. Nikasema kwamba aondoke tu, kama ni umasta. Niliulizwa na mwandishi wa habari, si mlisema ni nilitoa povu sana, nikaambiwa si mlisema master, nikaambiwa master apeleke huko kwa Brazil.
Ulimtolea povu kweli.
Umeona? Kwa hiyo sasa naomba radhi mashabiki. Robertinho alikuwa ni kocha mzuri ambao alikuwa tungeenda nao vizuri. Nadhani katika swala zima aliyosema kwamba tunaenda nusu finali, aidha ikibidi mpaka finali klabu bingwa angetupeleka, ila kocha yake wa viungo ndio ametufelisha kwa sababu wachezaji yani sio wepesi kama wenzetu wa upande wa pili. Upande wa pili wenzetu wachezaji ni wepesi mpaka unamuonea hata donge kina Max Nzengeli hawa, umeona bwana.
Mnaonea wivu.
Lazima uonee wivu kwa sababu ni kitu ambacho tunakiona, sio kwamba public kila mtu anaona. Haiko chumbani useme kwamba huyu au mambo tunaona sisi wenyewe tu chumbani. La, tunaona uwanjani kila mtu anaona, anajionea.
Mnaona uwanjani kabisa. Pacome pale anavyoyafanya ya kwake.
Acha tu mama, acha tu. Ni kweli yao yao wanachokifanya ni Wachezaji unajua kabisa kwamba hao wako kuna jambo wanalitafuta, kuna goli wanalitafuta na mpaka wanalipata.
Yao yao.
Unaona kabisa kwa
Nyi wachezaji kama wale aina ile hamna kwani?
hamna. Zamani sana tulikuwa tuna wachezaji kama wale, unapomzungumzia Lali Bwalya, unapomzungumzia Miquissone kipindi hiyo, unapomzungumzia Francis Kahata, unapomzungumzia labda huyu nani kipindi hiyo Chama kabla hajaenda na kurudi, ni wachezaji ambao walikuwa ni wazuri.
Kwa sasa hivi. Ndio.
Ile ndio ilikuwa Simba kweli, japo tulikuwa tunapigwa pigwa, lakini ile ndio ilikuwa Simba. Tukisema biliani ndio biliani ilianziaga pale.
Ndio.
Tunaposema kwamba kwa Mkapa, biliani kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu mlikuwa mnasema.
Tena mwanzo ilikuwa ni kwa Mchina, baadaye jina likabadilishwa ikawa kwa Mkapa.
Ndio.
Umeona? Kwa Mkapa ndio tunakuja kufungwa na Idi Songo goli moja la Miquissone.
Ndio.
Naam, hiyo neno la kwa Mchina likaisha ndio likaja kwa Mkapa.
Kwa sasa kwa kikosi chenu mlichokuwa nacho wa kuwadhibiti kina Max na Pacome hakuna au?
Hatuna kwa kweli usajili tuliosajili wachezaji, viongozi naona kama vile mimi bado sijawaelewa.
Usajili huu si ndio mlikuwa mnausemea kwamba usajili huu wa sasa hivi babu kubwa bwana.
Ni kweli usajili ulikuwa ni mzuri kwa maneno. Yaani kwa maneno na kwenye mitandao na tunavyoangalia wale watu ukiwagugu wanavyocheza wanacheza vizuri, lakini wamekuja hapa Tanzania wameshindwa kuperform. Usajili wa mdomoni ule. Kwa hiyo kwenye vitendo hakuna kilichotendeka mpaka sasa hivi, kwa sababu wachezaji wengi umewasajili lakini wanaocheza ni wawili. Umeona hapo kwamba ni kupoteza pesa ya bure kabisa, ambao watu wanakula mishahara, wanakula posho. Umeona bana, matokeo yake hakuna kinachofanyika. Sasa wachezaji kama wale, kama viongozi wanatakiwa waangalie kwamba tunakoenda huko sasa hivi tunaenda kukutana na kwenye wapinzani wagumu wanaokuja hapa tarehe 25 ASEC Mimosas hao wanaokuja hapa, kwa kweli kama hawatajitathmini kwa uzuri tunaenda kupoteza mechi.
Wapinzani wagumu au? Aseki au?
Ila
Yaani kama mjajitathmini kwa uzuri kikosi chenu ama nini?
kikosi chetu hakiko vizuri. Walete kocha mzuri ambao huyo kocha wa viungo asionee huruma hao wachezaji, kwa sababu wachezaji wanalipwa mishahara, wanalipwa posho. Usionee huruma, wafanye mazoezi, hakuna kutoroka kambini na kwenda kwenye starehe, waachane nao kabisa. Wanaweza wakatusababisha sisi tukafa kabisa huku mtaani, kwa sababu mashabiki kama sisi, yani sisi yani ndio tunaoumia zaidi, tunapata shida sana, shida yani mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi Kariakoo, yani zile kero za wanayanga, yani wananipa kero vibaya kila wanapopita, Sakho tano hizo, Sakho tano hizo, yaani unashindwa hata ufanyeje.
Kufa kivipi Sakho? Mnapata tabu. Ndio. Watani. Inakuuma.
Bado baada hapo tena mbaya zaidi wameenda kubandika mabango, yani ni kwamba imekuwa kero, yani hatupumui.
Wewe yale mabango ukiyaona wewe unakuwa unajisikiaje rohoni mwako?
Kwa kweli najisikia vibaya sana, kwa sababu nilishawahi kuwafanyia wao kuwafunga vile, mimi sikuweka mabango, lakini wamebuni kitu cha kuweka mabango, ina maana anakuja kutufedhesha. Yaani ni fedhea ambao wanakuja kutupa sisi, ila hali ya yote
Ulishaenda kuyatazama lakini?
nayaona tu kwenye mtandao.
Moja lipo pale pale karibia kabisa na ofisini kwako Kariakoo kule.
Kariakoo sijaliona.
Yaani kule Morocco hujapita ile wameweka hadi kideo.
Ni kweli nimeona kwamba kwenye mtandao kwamba wameweka mpaka kwenye video, sijaenda kutembea.
Haujaenda kutembea.
Wala sina tamu, naweza nikafika pale nikafumba macho, kwa sababu kwa kweli yaani kwa kweli kwa sisi ambao tuliokula hamini ya Simba inatupa wakati mgumu sana. Yaani ni wakati mgumu ambao tunashindwa, huu wakati mgumu tutafanyaje kipindi hichi tunaopitia sisi kwa upande wa Yanga, kwa kweli wanatupa kero kubwa sana.
Wanawatesa. Na wenyewe wamesema kwamba zoezi linaendelea hadi mikoani huko, mkienda hamna pa kutokea wanasimba.
Mateso. Acha tu, kwa sababu tulisema kwamba hii tunzo ya mashabiki bora ambao kidogo inaweza ikatuleta katika morali kidogo mzuri, ikatuondolea yale machungu. Yaani baada ya ile kutoka tu Yanga akabandika hilo la mabango.
Limewakata kabisa.
Yaani limetukata kabisa, yani hatuelewi hata tufanyeje.
Lakini wewe ile tunzo ya mashabiki bora umeipokeaje kama ukiwa shabiki na unaisupport timu yako kwa kila hali na kila sehemu na tunakuona Sakho?
Kweli mimi kwa kweli tunzo nimepokea kwa uzuri sana, na vile vile tuombe Mungu tushikamane sisi kama wana Simba, yaliyopita si mbele, tugange yajayo.
Tukaishangilie timu yetu tarehe 25, tujitokeze kwa wingi. Kufungwa tumeshafungwa, kukerwa tumeshakerwa. Kwa hiyo kilichobaki tukaze moyo. Waliokufa wamekufa, tumeshawazika kwa ajili ya ile game. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi naomba tu na viongozi wetu vile vile waendelee kutupa moyo. Umeona bwana?
Ndio.
Hayo yote tuliokuwa tukiongea maneno ya kashfa kuhusu akina Try Again pamoja na Mangungu, hizi zilikuwa ni hasira za mashabiki wa Simba kama sisi ambao tunakuwa na hasira, watuie radhi, maana tuliongea maneno mengi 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 sana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wenyewe wakae watulie kama weledi. Viongozi wetu ambao tuliwachagua ni weledi, basi wakae watulie. Jinsi gani ya kama mimi nilivyomsikiliza nani Try Again alivyorudia katika interview yake na mtu fulani wa Azam TV. Kwa hiyo
Nasema bwana aliongea hadi na rais wa FIFA.
alisema aliongea tena na rais wa FIFA. Unajua mimi kama mimi siwezi kuafiki kwamba ile timu ya Simba ambayo naijua mimi ambayo tumetoa suluhu ya 2-2 tuende kule na tukatoka suluhu ya 1-1, alafu niambie hawa ni wazuri kuliko wale waliocheza fainali.
Ila bodi si uliona mlivyopinzana na Ahli hapa.
Bado Al Ahly wenyewe pia wao pia wana wazee wengi. Sasa wazee wengi na ukiwakutanisha na wazee wa kwetu ambao tulikuwa nao baadhi ya wazee wengi.
Na nyinyi mna wazee
Tunao.
kwenye kikosi au uongozi?
Tunao kwenye kikosi.
Kikosi kina wazee.
Wapo ndio wazee wapo.
Sasa wazee kivipi lakini sasa kuna nichanganya, tunaona kila siku mnasema kikosi chenu wote wako vizuri, wanapambana, wazee wanaingiaje ingiaje hapa?
Kuna mchezaji mmoja wa kwetu sisi na ule kocha leo wa Mamelodi Sundowns wanalingana miaka.
Sawa, umewasihi washabiki wenzako mkutano yote tarehe 25 katika kushuhudia mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Vipi? Na umenipa matumaini kwamba huna matumaini makubwa ya kutoka na furaha katika mchezo huu. Mmejipangaje wana Simba na mnahitaji mfanyiwe nini ili pengine mpate matumaini ya kupata ushindi katika mchezo huu?
Naam, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba Sports Club ambao tumeitana kwa ajili ya kufanya kikao na viongozi wa Simba Sports Club. Sawa. Pale ndio kutaenda kutuletea sisi mwanga kwamba tunaendaendaje kwa Mkapa kwa ajili ya ile mechi ambayo inakuja mbele yetu. Mbele yetu kuna mechi moja ambayo ni ngumu sana ambayo ni ASEC Mimosas. Kwa hiyo tunawaomba viongozi watupe majibu mazuri kulingana na timu yetu mwenendo. Ni nini kinachoendelea katika timu, wachezaji wako chini ya kiwango na ni kwa nini wanacheza chini ya kiwango, kipi ambapo kipo? Je, hawapati mshahara kwa wakati, hawapati posho kwa wakati? Umeona, hayo yote wanatakiwa sisi kama viongozi watuambie kwamba kuna tatizo hili na hili, ila tumeshalirekebisha. Walirekebishe kabla hatujafanyaje, hatujakutana sisi na wao. La kufanya kikubwa zaidi au na cha kumaliza zaidi kwa viongozi wetu wa Simba, wajue kwamba sisi ndio waumiaji, si wao. Nakumbuka mwaka 93 ambao tuliingia, tulicheza fainali.
Finali.
Ile fainali ilikuwa tuchukue kombe, ila tukapata medali.
Ndio. Kapata medali.
Sisi hatutaki tena kurudi kule, na wachezaji waliahidiwa, matokeo yake zile ahadi hazikufanyikiwa. Mimi nawaambia wachezaji, mnapowaahidi wale ni wafanyakazi wako, wanatakiwa wafanye kazi kwa ajili ya timu, sawa, wanalipwa mishahara. Juzi tunaenda kucheza na Cairo Misri, wachezaji wakaahidiwa bilioni moja, bilioni moja, wakishinda ile mechi wachukue bilioni 1. Sasa ndio maana unakuta kila mtu anacheza kwa jihadi afunge na kumbe afungi. Huyo mwalimu ana sifa kubwa mbili au tatu.
Ndio.
Sifa ya kwanza, anataka mpira wa spidi, wa kukimbia.
Mpira wa kukimbia ndio staili yake.
Yeah, ndio style yake. Na mawing pass, mawinga wale wanatakiwa mawinga wenye mbio zaidi ambao ndio kasi yenyewe ya mpira mzima. Umeona bwana, kama tulivyoona finali ile ya nje na ndani kwa wenzetu, mpira ndio kama ule unatakiwa speed. Sasa hivi mpira sio
Yaani huyo mwalimu ndo anapigwa zile za kina Mamelodi zile.
Mamelodi zile ndio pigo zake zile za speed sana, mpira utembee sana.
Kwa hiyo akitua hapa Simba itakuwa inacheza kama Mamelodi Sundowns.
Kama kwa kweli akitua hapa na wachezaji ambao atakuwa anawataka, sawa, anatakiwa apewe wachezaji wale ambao anawataka, kwa sababu tunaamini kwamba sisi kocha akishakwambia nataka mchezaji huyu na huyu, ukienda kule ukakuta bei ni kubwa, matokeo yake unaanza Kiswahili kingine. Kwa hiyo viongozi waache Viswahili, watie mzigo. Hela zimeingia nyingi sana kwa msimu huu za Simba Sports Club, waache ubaili. Mo watie pesa, aache ubaili. Mpira unatakiwa hela babu, mpira hautakiwi maneno. Maneno peleka huko kwenye nani, kwenye taarabu.
Sifa ya kwanza lakini umenitajia. Sifa ya pili.
Sifa ya pili, yeye anachotaka ni mpira utembee na vile vile anataka makombe.
Ana sifa kukusanya makombe.
Ana sifa kubwa sana kukusanya makombe, na huko alikotoka yani tunaenda kumvunjia mkataba, kwamba tunavunja mkataba ili aje huko atupeleke kwenye nchi ya ahadi.
Yaani mmeenda kuvunja mkataba alikuwepo timu yake anayotumikia kwa sasa hivi.
Ndio.
Wanasema bwana Simba mnaenda kuokoteza tu kwa walimu ambao hawana vigezo vyovyote, hawajui walikuwa wanafanya shughuli gani.
Yaani katika makocha wote ambao wamepita hapa Simba, huyu ndio kocha wa kwanza anavunjiwa mkataba na ni mkataba mkubwa, na alioenda kuvunja mkataba ni rais wa Simba.
Rais wa Simba ndio kaenda kuvunja mkataba.
Ndio. Kwa ule kocha. Naam.
Sawa, umenigusia hapa kuhusiana na mwalimu ambaye atakuja hapa. Kwa hiyo matumaini ya kukusanya makombe na kushinda kila mechi yatakuwepo na Simba, lawama tena zitakuwa hamna.
Hapo tena lawama itakuwa hamna. Alafu kwanza mimi nitawashangaa tu upande wa pili, wenzangu wamefanya sherehe na kuchinja ng'ombe, hali ya kuwa wamechinja ng'ombe kwa ajili ya kumfunga Simba. Yaani wanafanya sherehe kwa ajili ya kumfunga Simba goli 5. Ila hayo yote tuache, kwa sababu wangekuwa ni watu ambao ni weredi, wangefanya sherehe mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu una uhakika hapa tayari mimi nimeshapata kombe. Sawa bwana? Tayari mimi nimekusanya haya makombe yaliyobakia, kwa sababu yaliyobakia makombe ni matatu. Ligi Kuu na Azam Federation Cup pamoja na Mapinduzi.
Ndio.
Umeona kombe la Mapinduzi ni makombe matatu. Wakakusanya yale, wakajipongeza, wakachinja hizo ng'ombe. Lakini sasa hivi wewe unachinja ng'ombe, matokeo yake kombe, mimi na uhakika kombe tunachukua sisi Simba.
Kombe la msimu huu ligi kuu.
Ligi kuu tunachukua bila ubishi wowote. Na huyo kocha nakwambia, huyo kocha anaokuja ndio ufungua makombe yote. Yaani makombe yote anakusanya, afu tunaenda klabu bingwa tunafika nusu finali, aidha mpaka finali.
Unamjua Balenchika?
Yeah, namfahamu.
Unamjua? Nasikia bwana jina lake ndio lipo kwenye daftari.
Hapana, sio kweli.
Sio yeye.
Sio yeye.
Kuna mwingine kabisa.
Mwingine kabisa ni tofauti.
Yule
Tena anaijua Afrika, sawa, na anaijua vizuri Afrika, ila sio atokei Afrika hapa, yeye ni mzungu.
au na yeye mtu wa Argentina kwa kina Gamondi.
Sisi hatuwezi kuwafuata wenzetu huko. Maanake ukiwafuata wenzetu ataanza kukuambia, kutuzodoa kwamba oh, mmeenda kumchukua kule tulikochukulia sisi. Kwa hiyo mambo hayo kama sisi hatutaki kufuatana fuatana na wao. Wao sisi tunawacha kama walivyo na Gamondi wao. Gamondi ni kocha mzuri, umeona, lakini huyo tunaomleta sisi ni mzuri zaidi ya Gamondi.
Sawa, kauli ya watani wenu Yanga Sports wanasema kwamba safari mnaenda kuianza wote sawa na mchezo Novemba 24 dhidi ya RS Belouizdad, lakini pia nyinyi mna mchezo tarehe Novemba 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Wote mnaingia katika ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Namna ambavyo wanaingia na furaha ya kuvuna magoli mengi na alama tatu kutoka kwenu, na nyinyi mnaingia na huzuni ya kupoteza mchezo mkubwa dhidi ya watani wenu. Unawatazamaje watani wako katika mchezo wao?
Sasa pale sisi ndio yani kama vile tumewachochea moto, yani tumewaunguzia jambo, kwa sababu wale wanaenda na rekodi ya kwamba hao wamempiga Simba ambao Simba ni namba 8 hapa Afrika. Kilabu kikubwa ambao ni namba 8 Afrika. Wamempiga goli ngapi? Goli 5-1. Sasa sisi ngoja tujipange vizuri. Sasa wale watajipanga vizuri. Sasa wakwetu sisi wanaokuja kucheza na sisi hapo kwa Mkapa watakuja na issue kwamba kama wamefungwa goli 5, sisi wenyewe hatuna haja ya kuwekea kikosi kikubwa, tunataka tuwekee kikosi cha kawaida tu. Sasa hicho hicho kikosi cha kawaida si tunafunga hapa goli 3 au 4.
Mnawafunga wao kwenye kurudiana.
Mechi ya kwanza ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas mnafunga 4-3.
Hapo hapo kwa Mkapa.
Sawa, huyu alikuwa ni Sakho Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports. Amenielezea hapa matumaini yao kuelekea mchezo wao kimataifa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa. Namna gani ambavyo wanasimba wanaingia na taswira nyingine kabisa ya kuchukua ushindi. Yeye kwa matumaini yake amesema yaliyopita si ndwele, wanaganga yajao. Ameshasahau yale yote yaliyopita, kupoteza mchezo dhidi ya mtani wake. Sasa hivi anachoangazia ni namna gani ambavyo anaweza kutengeneza furaha tena katika upande wake. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera ulikuwa na Wilvi Trendy ambaye alikuwa anakupatia picha safi kabisa ambayo tulikuwa tunazungumza hapa na Sakho Simba. Salia nasi Mpenja TV, shukrani sana.